KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Nchi ya Iran inazidi kupata pigo kwa viongozi wake kuendelea kuuawa na Israel inayoshirikiana na Marekani. Tarehe 17 mwezi wa 3 wa mwaka 2026, waziri wa mambo ya nje wa Israel aitwaye Gideon Saar ametoa taarifa rasmi kuhusu vifo vya viongozi wa Iran katika operation za kijeshi. Akiwa katika mji wa Zarzir ambao ni mji wa Wabedui kaskazini mwa Israel katika eneo lililokuwa limepigwa kombora na Iran, wakati akizungumza na waandishi wa habari, alinukuliwa akisema kwamba jeshi lao limefanikiwa kumwangamiza Ali Larijani aliyekuwa mshauri mkuu wa usalama wa taifa na anayechukuliwa kama kiongozi mtendaji wa Iran baada ya kifo cha Ayatollah Ali Khamenei. Kiongozi huyu ambaye ni kigogo mkubwa katika nchi ya Iran aliwahi kuwa mpatanishi mkuu wa nyuklia na spika wa bunge kwa miaka 12. Aliongeza pia kuwa jeshi lao limefanikiwa kumwangamiza pia Gholamreza Soleimani ambaye ni kamanda wa kikosi cha wanamgambo cha Basij. Alidai kuwa jeshi la Israeli litaendelea kuwawinda viongozi wa Iran ambao wananyima wananchi wao uhuru na kukandamiza maandamano ya ndani. Taarifa imetolewa rasmi siku 18 baada ya kifo cha kiongozi mkuu Ayatollah Khamenei. Kwa upande wa pili, Tehran imethibitisha taarifa hii huku ikiendeleza msimamo wake wa kushikilia mlango bahari wa Hormuz na kukataa kwenda kwenye meza ya majadiliano ya kusitisha vita vinavyoendelea. Kwa kupata taarifa nyingi zaidi, usisahau kusubscribe channel yetu ya KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.